Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na TEAM ZARI hapa.
Yep.
TEAM ZARI wako makini. Tanasha Donna Oketch bwana. Wamemshambulia bwana. Na wamemshambulia kwa kitu kidogo sana alichojichanganya.
Okay.
Ni kwamba Tanasha jana alifanya interview kama ambavyo tumetoka kuambia kwenye stories zilizopita kwamba alifanya interview na moja kati ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania, Na yeye yuko huko Lagos, Nigeria.
Nchini Tanzania. Nigeria.
Na hajarudi, au sio?
Yeah, mpaka sasa hivi.
Sasa Tanasha katika maneno yake bwana aliweza kuulizwa swali moja hivi kwamba Tanasha, vipi? Mbona siku hizi dadangu umekuwa kimya? Kwa sababu aliyekuwa anamuuliza pia ni mwanamke mwenzake. Mbona siku hizi bwana umekuwa kimya kwenye peji za udaku huongelewi? Au ndo maisha ambayo ulikuwa unayataka? Na ni kweli Tanasha Donna Oketch bwana hata kwenye akaunti yake Instagram anaposti sasa hivi mara moja moja sana.
Moja moja sana, okay.
Ni mtu ambaye yupo kimya.
Yeah.
Anafanya tu kazi kimya kimya.
Kabisa.
So akaulizwa kwamba Tanasha, mbona kwenye peji za uko kimya, uongelewi, au ni maisha ambayo wewe unataka?
Maisha mengine yani ambayo ya kwamba haitaki nionekane kila mtu ananiongelea. Okay?
Ni maisha ambayo unayataka. Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba kuongelewa kwenye peji za udaku yeye anasema hakimuingizi, yani hakuna kitu chochote ambacho anakipata Cha faida.
anakipata cha faida. Okay.
Endapo Juma Lokole akimzungumzia, Karima Story akamzungumzia. Karima Story ndo hii amzungumziaje kabisa
Mara moja moja sana. Yani labda itokee tukio la maana kama kipindi kile amezingua kucheza alimposti, lakini kumposti posti tu vitu vya kawaida. Labda kwa sababu naye anataka pesa. Ili ni kuposti lazima uweke kitu mezani. Ndio hivyo, si watu leo.
So akasema kwamba kina Karima Story kumzungumzia hawamuongezei chochote. Labda tu kumchafua.
Okay.
Labda tu kumtukana.
Okay.
Labda kumfanya nini, yani vitu vibaya vibaya. Lakini anasema kwamba hakuna chochote ambacho
Tuongee kwenye page kwamba,
ambacho kinamuongezewa, kinaongezewa.
kwamba Italipa bili zako.
Sasa akaja akasema kwamba kwa sababu kule kuongelewa kwako si kwamba labda kutalipwa bili zako.
Okay.
Utapata pesa ya kulipa bili, hapana.
Okay.
Utapata pesa ya kulipa kodi.
Kodi.
Hapa ndo kwenye mgogoro hapa. Kwamba ukiongelewa na kina Juma Lokole utapata pesa ya kulipa kodi.
Kodi ya nyumba manake.
Ya nyumba.
Okay.
Hamna. Utapata endorsement hamna. Sasa TEAM ZARI wakaja wakachukua hii
Ile point ya mwisho.
ambayo Tanasha akasema ile point ya kwamba si kwamba kule utapata pesa ya kulipa kodi.
Okay.
Tanasha kipindi cha nyuma aliweza kuposti video pamoja na picha tofauti tofauti, akatuambia amenunua nyumba, amejizawadia na nini na vitu kama vile, au sio?
Kweli.
Amefika kule Kenya, amehaso mtoto wa kike akapata pesa akanunua nyumba.
Amepata nyumba. Okay.
Sasa TEAM ZARI baada ya kusikia kwamba Tanasha anasema kwamba kule haikupi pesa kulipa kodi, wakasema he, Kodi tena?
Okay. Kodi tena? Kiaji sa kodi wakati wewe tupostia na ukatuambia una nyumba, una nini, Matatizo yakawa ni mengi mengi nini, ukashukuru sana na una, hi guys, nimepata nyumba si nini.
Ulipostia ukatuambia una nyumba.
Leo hii tena unasema kwamba hailipi kodi, kiaje sasa inaingiaje hiyo?
kodi
Okay.
Sasa TEAM ZARI bwana wakaingia kikangoni kuanza kumshambulia huyu mdada, na huyu hapa akasema renti kwamba Kodi tena.
kodi tena.
Mimi silizani umenunua nyumba. Lakini akasema anyway it's none of my business.
Okay.
Kwamba hiyo mimi hainihusu.
Hainihusu. Okay.
Lakini kasha post.
Kasha posti kwamba wanauliza tena kodi. Labda ana kodi ya vitu vingine tena, sio nyumba.
Kodi ya vitu vingine.
Kwa sababu mimi nyumba Tanasha zani kama Kuna kodi Yeah.
Kuna kodi ya muziki wako. Msanii lazima utoe kodi nchini.
Ya kabisa. Kwa maana kuna kodi tofauti tofauti, sio nyumba tu yani.
Sio nyumba tu.
Kwa hiyo Tanasha Kwenye nyumba kwamba kumbe kapanga.
Sasa TEAM ZARI wao wamekimbilia kwenye nyumba. Kumbe kapanga.
Hapana, Tanasha zai kama anaweza kafikia ukiki ya kusema kwamba ana nyumba. Kwa eti afu hana nyumba.
Wakati hana.
Sio mtu wa hivyo. Yaani unajua Tanasha sio mtu wa makiki kama unavyosema wewe.
Unajua Zari yeye aga na nyumba nini? It's fresh, ndio maana timu yake unasema kama huyu hapa anasema kwamba kila anachokifanya Zari lazima na wao wafanye hata kama ni cha uongo.
Wenyewe wana Jamani, kwa watu hawamwamini kama Tanasha ana nyumba.
Sasa kama leo amesema kodi itamwamini
Kwa maana yake anahisi kodi ya nyumba maskini. Ah, huyu ana nyumba huyu. Sasa kama hivi kweli Tanasha kama ulivyosema kwamba wewe ni mtu ambaye ni muoga muoga fulani hivi, kutengeneza kiki afu hii kiki ikawa ni ya uongo kabisa, unajua hapa ni uongo.
Watu wakijua kweli
Wakijua itakuwaje? Tanasha anakuwa na hofu za vile. Kuna watu wengine Tanzania wanajilipua, wanaweza kutangaza ya leo namshukuru Mungu nimenunua hili gorofa. Tanzania ni moto. Ya, namshukuru sana nimejichanga changa, alafu anakagua vipi hapo?
Yani anahisi kama la kwake. Sema hey, jamaa kanunua gorofa, sema kumbe sio la kwake. Alafu kuja kumuuliza, ah, unajua mwanangu hapa mjini mwanangu, tunaishi kwa kiki mwanangu.
Gigy Money anasema Gigy Money.
Nani? Kwamba
Eti mimi kwa vile eti nalala njaa ndo nishindwe kuazima hela alafu nipige picha.
Nikaposti nini na pesa siwezi. Kwa hiyo Tanzania ndo wanavyoishi walio wengi. Mtu yuko lazi kabisa ya hii ndo gari langu jipya, nashukuru Mungu. Kumbe kakodi hata yani hata sio Ya hapo nashukuru sana, harakati zinaenda fresh.
Alafu na Mungu anashirikisha.
Naona si mambo ya Mungu anasaidia. Kweli hakika ukifanya kazi kwa bidii inalipa. Nimenunua nyumba kumbe hata sio ya kwake. Mimi na Tanasha na nyumba, lakini TEAM ZARI hataki kuamini hivyo.
TEAM ZARI bwana hataki kuamini kwa sababu eti leo kasema
Kwamba kodi Ya kweli.
aimsaidie kulipa kodi. Huyu hapa akasema kwamba anakuanga msanii, mbona Kiswahili gani tena hicho? Kwa sababu amesema kwamba sisi sijui kwamba kule ukipostiwa haimsaidii msanii. Sasa kuna unajua tena Kiswahili chake Tanasha chake na nili, sasa wanashangaa pia hicho.
Cha Kenya. Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba of course alinunua nyumba na hivi karibuni ameimalizia.
Ya kutengeneza tengeneza.
Kutengeneza tengeneza kwa sababu Matengenezo madogo.
Matengenezo madogo madogo.
So unajua hata kipindi amenunua pale hivi kulikuwa mle ndani kama hapako fresh fresh fulani.
Ya kabisa. Ndio akasema mara bafuni kule.
Akawa Bafuni kule akawa anafanyia marekebisho jikoni wapi na nini, nyumba mwisho wa siku nyumba imekaa mkao. Kwa hiyo Tanasha bwana si kwamba alidanganya nyumba jamani.
Nyumba ipo.
Nyumba ipo. Lakini hatutaki kuconfirm kwa sababu sisi hatujafika Kenya, lakini ile nyumba alisema amenunua na nyumba ndio hiyo hiyo kila siku aga tunamuona nayo.
Tunamuona mtoto wake yumo mle ndani.
Yeah, so labda alikuwa anaongelea kodi za vitu vingine.
Vitu vingine.
TEAM ZARI punguzeni bwana.
Mnamwandama mtoto wa watu. Na hivi mnamweka kwenye udaku lakini hataki kwenda kwenye udaku na anasema kabisa yeye kwa sababu hakuna fedha yoyote ya kuwa kuja kwenye peji zenu za udaku kuanza kubishana. Yeye mdada fulani yuko low key, hataki mambo mengi, anapiga kipunga chake. Nimeona wamemuuliza kwamba kwa wewe unaishije? Kwa sababu unajua Kenya sasa hivi wasanii wanalalamika sana na hilo swali ameulizwa kwamba wewe unaishije sasa? Akasema mimi naishi kwa endorsement na mambo ya digital na vitu tofauti ambavyo anavyofanya yeye. Kwa hiyo anasema hivi inabidi wasanii wenzangu na wenyewe waangalie njia, kwa sababu kama serikali ikishaamua kama ni lockdown mpaka hata miaka mitatu hawezi kubadilisha kwa sababu inakuwa imeshaamua. Kwa hiyo inabidi sisi wenyewe wasanii tujiongeze, tufanye kitu gani tuweze kupata pesa. Umeona? Kwa hiyo yeye anaishi kwa endorsement na vitu ambavyo anavyofanya si ni digital, si njia gani sasa tujui sisi anafanya digital mambo gani. Ndio inamuingizia mambo ya pesa, anapata mdogo mdogo hela ya kula, matumizi, maisha yanaendelea kama kawaida.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.